Usiruhusu maumivu yako yaongee, acha Mungu aongee kwenye maisha yako. Nasema kuna somebody bado hujanisikia. Usiruhusu maumivu yako yaongee, acha Mungu aongee juu ya nini ambacho unapitia. Unajua kuna tofauti kati ya Mungu kuongea na wewe kuongea nyakati unapitia maumivu. Kuna majira wakati Yesu anapitia maumivu makali ndani ya moyo wake. Ilifika nyakati akawaamsha wanafunzi watatu akasema, kesheni pamoja nami kwa maana nina maumivu mazito ndani ya moyo wangu. Maandiko yanapata kuniambia Yesu akaenda mbele kidogo. Alipofika pale mbele kidogo akapiga magoti akalia, akasema ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Ukiruhusu maumivu yako yaongee, utasababisha utoke katika position ya muujiza ama kusudio lako. Leo ndoa nyingi zimevunjika, sio ni kwa sababu ni shetani aliingia, kwa sababu watu waliruhusu maumivu wanayopitia ndani ya ndoa zao, ndani ya mioyo yao. Walivyopata kuongea yale maumivu, wakasababisha athari kubwa sana katika nyumba zao. Maumivu yakiongea, hakunaga mtu aliyoleta matokeo. Acha Mungu aongee. Nisikilize nikwambie, ninaelewa kuna jambo ambalo unapitia katika ndoa yako, na hili jambo ambalo unapitia liko linaumiza sana moyo wako. Imesababisha inafika kipindi kila mtu ambaye unakutana naye unatamani umhadisie yale maumivu yaliyovuruga amani katika moyo wako, na yule mtu ambavyo unamhadisia unaamini ya kwamba huyu mtu huenda anaweza akabeba haya ninayopitia, na ukweli ni kwamba hawezi akabeba unachopitia. Hata Yesu aliwanyanyua wanafunzi wake watatu akiamini ya kwamba wanaweza wakabeba anayopitia, lakini hawakuweza kubeba yale anayopitia. Na hii ndio maana nataka nikwambie, usiruhusu maumivu yako yaongee, acha Mungu aongee katika maisha yako. Hujanielewa eh? Nasemaje? Nasema ile kesi ambayo iko inakutesa katika maisha yako, umeshika tama, unaona kama Mungu hayupo, usizungumze na mtu, acha Mungu aongee. Ni simple sana kuweza kutoka mahali ulipo. Ni neema ya Mungu itakubeba utakapotulia na kuwa na tumaini tu, ndicho ambacho kinakutakiwa. Maumivu yakiongea huwa tunaamua vibaya. Kuna watu wametuumiza mioyo, wametutenda vile wapendavyo, wamegaragaza mioyo yetu, tumeshindwa hata kupumua vizuri. Tukikaa usiku tunashindwa kulala, tunalia machozi, tunaona kama sisi hatustahili. Lakini nataka nikwambie siku ya leo, hayo maumivu ni ya kipito mfupi tu. Hapo ni kama tuko jangwani, lakini licha ya maumivu ambayo uko unapitia, usifungue kinywa chako kuzungumza maumivu ambayo unapitia. Maana nyakati unafungua kinywa chako hautatenda kwa akili, bali utatenda kwa pumbavu. Maana yoyote aliyetawaliwa na maumivu ilimtawala hasira, na maandiko yanasema hasira hukaa vifuani mwa wapumbavu. Ukiwa na hasira utakuta kama kifua kimejaa, hauwezi kutenda vyema, utatenda kwa upumbavu. Listen me carefully my dear. Kuna nyakati nyingine ili tuweze kushinda vita hatutakiwi tutumie maumivu ambayo tunapitia. Kuna vita ile inakusumbua, ni vita ya ndoa, vita ya biashara, vita ya kazi. Ili uweze kuamua vyema unahitaji utulivu. Maumivu kwanza yapungue, alafu maumivu yakipungua ndani yako, alafu kitu kinachotakiwa kuamua kwa akili, na kuamua kwa akili kunahitaji watu wenye hekima. Nisikilize nikwambie, mtu wa Mungu, sijui ni nini ambacho unapitia, lakini Bwana ananiambia niseme na wewe, tuliza moyo wako. Hayo maumivu ambayo unapitia yana mpito, yana mpito. Usiamue kwa maumivu ya moyo wako ambayo unapitia. Leo kuna watu wameachana, unakuta huyu ameenda huko, wameachana, lakini wanatamani kukutana ama kuwa marafiki ama kuwa wapenzi, lakini kinachofanya wasirudiane ni kwa sababu mwisho wao waliamua vibaya. Kwa nini waliamua vibaya? Ni kwa sababu ndani ya kila mmoja kulikuwa kuna maumivu, ama mmoja maumivu yalizidi, akaamua kutenda kwa ubaya. Leo tunatamani kurudiana na watu fulani na waweze kuwa sehemu ya maisha yetu, tunashindwa. Ni kwa sababu tuliruhusu maumivu tunayopitia yaongee. Unajua wahenga hawakuwa wajinga kusema tenda wema nenda zako, walikuwa na maana kubwa sana. Leo tunakuwa tunatenda wema, tunangojea shukrani, na wale ambao tunawangojea watulipe shukrani hawatulipi shukrani, wanalipa maumivu, na wakilipa maumivu na sisi tunatamani hawa watu watulipe. My dear, nisikilize. Mungu hamwambii Abrahamu asemi ya kwamba Abrahamu, nenda ukawe baraka juu ya watu na hao watu watakurudishia baraka. Mungu hamwambii Abrahamu hivyo, bali Mungu anapata kumwambia Abrahamu, anasema ya kwamba nenda ukawe baraka juu ya watu, mimi nitakunyanyua juu ya mataifa, lakini Abrahamu ukawe baraka juu ya watu. Lakini leo watu tumejisababishia maumivu kwa maana tulitenda mema juu ya watu, tumekaa tumekunja nne, tunasubiria malipo. Nani akulipe? Atakaye kulipa ni Mungu. Kusudio la Mungu ni wewe kutenda mema. Hilo jambo la kulipwa mema uliyotenda ni Mungu atakulipa. Kama tunasema wewe nitendee tu ubaya, ubaya utalipwa hapa hapa duniani. Elewa ya kwamba hata mema unayotenda utalipwa hapa hapa duniani. Ushauri wangu, Wa mwisho kwako. Usiruhusu maumivu yako yaongee. Walioruhusu maumivu yaongee hawakutenda kwa hekima, bali walitenda kwa anguko, walitenda kwa kuanguka kwao. Lakini ambacho nataka nikwambie, usiruhusu maumivu yako yaongee. Leo tumepoteza marafiki, tumepoteza ndugu, kwa maana ndugu kila walipokaa na sisi tulikuwa ni watu wa kulalamika kwa sababu ya maumivu ambayo tunapitia. Kila muda tunawahadisia vitu ambavyo tunaumia, na hii ndio sababu ndugu walivyokuwa wanatuona wanakula kona, wanakimbia. Unacheka, wanakimbia. Kwa nini wanakimbia? Ni kwa sababu moja, waliona hawa tukikaa nao hatuna la kujifunza, bali kila tukikaa nao wataanza kutusimulia maumivu yao. Maumivu yako ni ya kwako, hayamhusu mtu mwingine. Maumivu ya Yesu hayakuwahusu wanafunzi wake watatu aliowaamsha. Wale wanafunzi walikung'uta usingizi. Ukweli ni kwamba tafuta poli, nenda kalie. Ukilia nyamaza, ukishanyamaza mwambie Mungu, haya maumivu ninayopitia ni basi, nataka nione mkono wako juu yangu. Prophesy in the name of Jesus. Acha Mungu akaseme na maumivu ambayo unapitia. Acha Mungu akaseme na maadui zako. Acha Mungu akatembee katikati ya watu ambao wanatengeneza maumivu kwenye maisha yako, katikati ya watu ambao wanasababisha maumivu kwenye maisha yako. Acha Mungu afanyike msaada, akalete watu ambao watajua kufuta kila maumivu ambayo unapitia, lakini wewe usiwe kielelezo cha maumivu ambayo uko unapitia. God bless you. Mungu akubariki sana. Amen.